Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Haya ni maombi ambayo unapaswa kuomba kila asubuhi pale unapofika ofisini kwako. Pale unapofika ofisini kwako, kabla ya kuanza kufanya chochote, lazima uanze na maombi. Napenda kukaribisha kwenye maombi haya. Ni maombi ya kuomba pale unapofika ofisini kwako. Kabla ya kuanza kazi yote, lazima uanze na Bwana katika kazi yako. Haya ni maombi mazuri yatakusaidia uweze kufanya kazi yako vizuri, na kwa kumkaribisha Bwana utakuwa upo tayari kwenye uwepo wa Mungu. Tuanze kwa maombi. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Bwana Yesu kwa kukusaidia kuweza kufika ofisini kwako salama. Mshukuru Bwana Yesu kwa jambo hilo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunasema asante sana kwa kutuamsha salama. Asante sana Bwana Yesu kwa kunisaidia kuweza kufika ofisini kwangu salama. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia kuweza kufika ofisini kwangu salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wewe ndio Mungu unayetawala Baba, bila wewe nisingeweza kufika kwenye ofisi yangu salama. Bila nguvu na msaada wako nisingeweza kufika kwenye ofisi yangu salama. Na kukabidhi ofisi hii Bwana Yesu mikononi mwako, na kukabidhi ofisi hii Bwana Yesu mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akatawale katika ofisi hii. Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu akatawale katika ofisi hii. Ofisi hii Baba ikatawale kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Pale anapokuwepo Roho Mtakatifu atatusaidia tuweze kufanya kazi kadri ya mapenzi yako, si kadri ya mapenzi yetu. Bwana Yesu, Roho yako Roho Mtakatifu akatawale kwenye kazi hii. Roho Mtakatifu akatawale kwenye kazi hii Bwana Yesu, na kukabidhi ofisi hii Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, naomba msaada wa Roho Mtakatifu ukatawale katika ofisi hii. Roho Mtakatifu akatembelea ofisi hii. Naomba msaada wa Roho Mtakatifu katika ofisi hii. Roho Mtakatifu akatuwezeshe nini cha kufanya. Roho Mtakatifu akatuwezeshe nini cha kufanya na kipi cha kutokufanya. Roho Mtakatifu akatembee kwenye ofisi hii. Roho Mtakatifu akatawale kwenye hii ofisi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba kibali machoni pako. Chochote tutakachokifanya kiwe na kibali kwenye macho na uso wako. Tunaomba kibali Bwana Yesu katika utendaji wetu wa kazi. Tunaomba kibali Bwana Yesu katika utendaji wetu wa kazi. Tunaomba kibali Bwana Yesu kwa bosi wetu. Tunaomba kibali Bwana Yesu kwa wafanyakazi wenzangu. Ninaomba kibali Bwana Yesu kwa wafanyakazi wenzangu. Naomba kibali Bwana Yesu, naomba kibali. Wewe ndio Mungu na watawala Bwana Yesu. Naomba ukanipe kibali katika kufanya kazi na wafanyakazi wenzangu, nikafanye kazi yangu salama. Naomba kibali Bwana Yesu kwa wale nitakaowahudumia. Naomba kibali Bwana Yesu kwa wale nitakaowahudumia. Wale watakaopata huduma kwangu waweze kupata huduma kwangu iliyo salama, na nikatoe huduma jinsi ninavyostahili kutoa. Naomba ukaniondolee uvivu Bwana Yesu, ukaniondolee majibu mabaya, ukaniondolee majivuno, ukaniondolee kujisikia, ukaniondolee kufanya kazi kwa mazoea Bwana Yesu, ukafanye kazi vile inavyostahili. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba kibali chako, kibali chako Bwana Yesu nikakipate ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Bwana Yesu, naomba uzibariki kazi zote zitakazofanyika katika ofisi hii zikafanyike vizuri. Bwana Yesu, nazibariki kazi zote zitakazofanyika katika ofisi hii zikafanyike vizuri. Bwana Yesu, nazikabidhi kazi zote zitakazofanyika kwenye ofisi hii Bwana Yesu zikafanyike vizuri. Wewe ndio Mungu unayekutegemea, bila msaada wako Bwana Yesu siwezi chochote. Bwana Yesu, tunakataa makosa, tunakataa makosa katika ofisi hii, tunakataa makosa katika ofisi hii, tunakataa makosa yote katika ofisi hii, tunakataa makosa kwa damu ya Yesu Kristo, makosa kwa bosi wetu kwa damu ya Yesu Kristo, makosa kwa sisi wafanyakazi wote tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kuharibu kazi Bwana Yesu, tunakataa kuharibu kazi. Wewe ndio Mungu tunakutegemea, naomba ukatuongoze Bwana Yesu. Tunakataa kuharibu kazi Bwana Yesu, tunakataa kuharibu kazi Bwana Yesu. Nikakuone wewe Bwana Yesu kwenye utendaji wangu wa kazi Bwana Yesu, nikakuone wewe kwenye utendaji wangu wa kazi, nikakuone wewe kwenye utendaji wangu wa kazi Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Tunaomba maarifa na hekima Bwana Yesu katika ufanyaji wetu wa kazi. Tunaomba maarifa na hekima katika ofisi yetu Bwana Yesu, tunaomba maarifa na hekima katika ofisi yetu. Roho wako Mtakatifu akatawale Bwana Yesu, tukapate maarifa na hekima katika ofisi yetu. Tunakataa makosa, tunakataa hasara Bwana Yesu. Tunakataa makosa, tunakataa hasara Bwana Yesu. Tunakataa makosa, tunakataa hasara yote katika hiyo ofisi. Tunakataa makosa, tunakataa hasara. Tunakataa makosa, tunakataa hasara. Nuru yako Bwana Yesu kaangaza katika ofisi hii. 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 Mipango yote ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote Ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote ya adui haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu katende mema katika ofisi hii. Bwana Yesu katende mema katika ofisi hii. Bwana Yesu katende mema ofisi hii. Bwana Yesu kaifunika ofisi hii. Bwana Yesu kaifunika ofisi hii kwa wema wako. Bwana Yesu kaifunika ofisi hii kwa wema wako. Bwana Yesu ukaifunika ofisi kwa wema wako. Bwana Yesu ukaifunika ofisi kwa wema wako. Nikamalize kazi kwa ushindi Bwana Yesu. Kazi nazozifanya za leo Baba Bwana Yesu nikamalize kwa ushindi. Kazi nazozifanya kwa siku ya leo Bwana Yesu nikamalize kwa ushindi. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Wewe ndio Mungu unayeweza. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Nikakuone Bwana katika kazi hii. Asante kwa kukuona Bwana Yesu. Nikakuone Bwana katika ofisi hii. Nakushukuru sana Bwana Yesu. Kazi yako ikaonekane machoni pa watu, kazi yangu ikaonekane machoni pa watu Bwana Yesu. Kazi yako ikaonekane machoni pa bosi wangu, kazi yangu ikaonekane machoni pa wafanyakazi wenzangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunikuwa umetenda. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Mungu akubariki na hatimaye uweze kufanya kazi yako salama. Usisahau kusubscribe channel hii, kushare na wengine ili na wao waweze kuona ukuu wa Bwana Yesu kabla ya kuanza kufanya kazi yao, wakamtangulize Bwana Yesu. Amen.